Endelea na sehemu ya sita, msikilizaji, simulizi dokumenti nambari 72. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi ya kuitwa Valentina Tina alikuwa anaendelea kusimulia jinsi alivyokuwa ameweza kutoroka ndani ya nchi ya Rwanda, jinsi alivyokuwa amesaidiwa na yule bibie wa Kinyarwanda kutoroka kwa mara ya kwanza, ambapo tunajua kwamba alienda sehemu nyingine kama alivyokuwa ameelezea katika historia yake. Walivyokuwa wamefanikiwa kutoka nje, akamuuliza kwa familia yako ulikumbuka kuihamisha? Ndio, nilijua kwamba wanaweza wakaanza nao, hivyo nikawa nimewapeleka sehemu salama ambayo nitakaa huko mpaka pale nitakapokuwa nimepata nafasi ya kuweza kutoka nje ya nchi. Unapenda kuishi Rwanda? Nilimuuliza baada ya kuiona hofu yake. Ndio, nimezaliwa Rwanda, napenda sana. Na nilikuwa napenda sana kazi yangu, ila tulipofikia sina namna tena. Nenda basi katika familia yako eneo lililokuwa salama zaidi, ila tu usiondoke kwani watakukamata mpakani. Ndani ya muda mfupi ujao, hii serikali yenu itatolewa madarakani. Na nitaitoa. Mimi hapa ni jasusi kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mtu ambaye aliyekuwa ameniteka anahusika na kulipua bunge la nchi yetu kule. Hivyo nilikuwa niko hapa kwa ajili ya kuweza kuifanya kazi ya kuweza kuwajua watu ambao walikuwa hapo nyuma yake. Na kwa bahati mbaya akawa amewahi kuweza kunikamata, hivyo mimi nataka kuweza kufika nyumbani kwa namna yoyote ile. Na baada ya hapo huyo mtu kuna watu ambao watakuja kumchukua kimabavu, na huo uovu wa rais wenu utawekwa wazi. Nadhani nchi itakuwepo kwenye amani na mtaendelea na maisha ya kawaida tu, na hata wewe pia na hakika utarudi kwenye kazi yako tu unayoipenda sana. Alikuwa amefurahi sana baada ya kuweza kulitambua hilo, na ndipo alikuwa amefurahi sana baada ya kulitambua hilo, na ndipo nilifurahi sana baada ya kumwona dereva wangu. Sister, kumbe ushakuwa mwenyeji kabisa. Hadi sehemu kama unaijua? Aliuliza kwa uchangamfu mkubwa sana. Ndio, kuna biashara ambayo nilikuwa nimeileta kwa mara moja. Washa gari haraka sana twende Nyarutarama. Ila pia kuna mahali ambako unatakiwa kunipeleka haraka sana. Niliongea kwa sauti ambayo hata mwenyewe alielewa kwamba nilikuwa sihitaji mazoea kabisa. Alikuwa akatulia kwanza. Baada ya kutembea kwa muda wa dakika 30, kuna magari ambayo tulikuwa tumepishana nayo yakiwa yapo kwenye mwendo mkali sana kuelekea kule ambako sisi tulikuwa tumetoka. Nicole alinikonyeza. Hapo nikaelewa kwamba ni watu wa Bryce Nobert. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Sasa twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya sita, msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Document nambari 72. Mtunzi ni Fabian Babuya, director anaendelea kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kupata simulizi hii nzuri na nyingine nyingi tu zinazokuwa zinapatikana huko. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii nzuri inayokwenda kwa jina la Document nambari 72. Usipite uwanja wa ndege maana unatoa kibao sana kule, ambapo kama ukiweza kufika tu basi lazima watakukamata. Una njia moja tu ya pekee ya kuweza kupita, japo ni ngumu sana. Pitia ndani ya hifadhi ya Akagera. Licha ya kwamba kuna baadhi ya wanyama hatari sana, ila pia ni hifadhi ambayo inalindwa sana na wanajeshi wa nchi ya Rwanda, ikiwa chini ya kampuni ya Akagera, huku wakifanya kazi sambamba na shirika la hifadhi la nchi ya Rwanda liitwalo Rwanda Development Board. Hawa watu ni makatili sana wakiukamata, kwani hawana huruma kabisa. Wanafanya jambo lolote lile ili kuhakikisha kwamba wanyamapori wanakuwa wako salama. Hivyo wakikuta huko moja kwa moja watajua kwamba wewe ni mwindaji haramu, hawezi kabisa kukuacha. Licha ya kuogopa watu hao, ila pia hakikisha kwamba wakati unaingia ndani ya hifadhi hiyo unavaa mabuti mazito sana. Vaa gloves mikononi mwako pamoja na nguo nzito nzito, ila usivae nguo zenye rangi ya blue. Zingatia sana hilo. Ukifika hapa tutumia gari ya kawaida, ni mwendo wa masaa 2 mpaka 3, japo pia waga kuna ndege ndogo ambazo waga zinakuwa zinaenda huko. Ukifanikiwa kufika pale, kuhusu kuingia ni rahisi sana, kwa sababu hata kama hauna vielelezo, ukiwa na pesa tu unahonga na unaingia ndani ya hifadhi hiyo. Ila sasa ukikamatwa huko ndani ndio utakuwa hauna msaada, maana utatakiwa kuweza kujitetea kwa namna unavyokuwa unahisi kwamba inakufaa wewe, na kama ukishindwa watakufanyia ukatili ambao huenda hukuwahi kabisa kuona. Ni mashariki mwa Kigali mahali ilipo hifadhi hiyo, na hata ili kuweza kufika kwenu Tanzania bado utatakiwa kuweza kwenda upande wa mashariki tu ambako utatokea ndani ya mkoa wa Kagera.
Kitu pekee cha kuweza kufanya kama utabahatika kuweza kupita salama maeneo yote hayo mo ndani ya hiyo hifadhi, utakutana na ziwa ambalo linaitwa Ihema. Hilo ziwa haliruhusiwi kabisa kuweza kuendesha ishu za uvuvi wala mambo yoyote yale ambayo yanahatarisha usalama wa hifadhi. Ziwa hilo ndilo njia pekee ya wewe kuweza kufika kwenu Tanzania. Kwa ndilo ambalo nalokuwa linalitenganisha Tanzania na Rwanda. Na hapo ili uweze kusafiri lazima utumie usafiri wa boti. Unalipa kwa dola. Ili usafirishwe haraka wape pesa nyingi sana. Nadhani kwamba utakuwa umetokea upande wa Kagera ambako utakuwa salama na unaweza kabisa kufika ndani ya Dar es Salaam kiwepesi sana. Hayo ni maneno ya Nicole akiwa anaongea sauti ya chini sana ili tu dereva asiweze kabisa kusikia kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Nilimshukuru sana, nikamhamishia kwenye akaunti yake milioni 500. Kisha akawa ameshukia sehemu ambayo hata sikuwa naijua. Nilichukua vitu vyangu vya muhimu kwenye ile apartment kisha nikawa nimeanza safari ya kuelekea ndani ya hifadhi ya Kagera. Hifadhi ambayo ilinifanyia ukatili mkubwa wa nafsi. Nikatamani ni bora kama ningebaki kule kule tu kwenye ile jengo la Bryce and Robert kuweza kuwafurahisha wale wanaume. Maana kuingia kwenye ile hifadhi ndo ilikuwa ni mwanzo wangu wa kuingia kwenye maisha magumu sana ya kunifanya nipoteze hata uwezo wangu kichwani. Nikaishia kuwa kama kichatu ambapo sikujua hata ndani ya pwani niliwezaje kufika, ambapo nimekuja kushtuka tu kakaangu wakiwa huko mbele ya macho yangu. Lakini wanasema bora kuthubutu, maana ndiko kulifanya nami nikasubutu. Hiyo ni simulizi ya maisha ya dadake ambayo Kevin JR alikuwa anaikumbuka vyema sana, tena kwa uchungu ambao alikuwa amesimulia dadake kipenzi tena. Wakati huo Kevin JR alikuwa ameshtuliwa kwenye hiyo ndege ya abiria ambayo alikuwa amepanda yeye na mama yake. Hapo mama yake yeye alihisi mwanae alikuwa amelala, lakini haikuwa kweli. Walikuwa wako ndani ya Kigali International Airport ndani ya nchi ya Rwanda ili kuhakikisha wote waliokuwa wamemfanyia ukatili Tina wanapata kile wanachokuwa na kistahili kwa mujibu wa sheria, ikiwa ndio akili ya mama huyo. Lakini mwanaume alikuwa na kazi za ziada za kuweza kuzifanya ndani ya hilo jiji la Kigali. Mtena mama yake walikuwa wamefika ndani ya jiji la Kigali, Rwanda. Walisafiri wawili tu, kila mtu akiwa ameiweka siri yake moyoni. Mamake Kevin JR ambaye anajulikana kama Dynasty Mtando hakuwa peke yake kama ambavyo JR alikuwa anahisi. Mama huyo alikuwa yupo na watu wake ambao walikuwa wanatoka kwenye kundi la kukodishwa la Senegalese Scorpion Federation Gang. Japo walisafiri kila mtu kimpango wake, ila ilikuwa ni lazima wawe sambamba na bosi wao, japo kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanamlinda Kevin JR, ila mpango ulionekana kubadilika njiani, japo waliamini kwamba wangeweza kuwalinda wote kwa pamoja. Mama huyo kichwani kwake alikuwa na mahesabu makali sivyo kwa kawaida. Kwa simulizi ya mwanae ambayo alikuwa ameipata licha ya Tina kugoma kabisa kuwataja wahusika kwa kudai kwamba hakuwa akiwajua vyema zaidi ya kuwasikia tu wakiwa wanahitaja eneo la Nyamata karibu na kanisa moja lenye historia ya kupotea na zaidi ya nafsi za watu 10,000. Aliamini kupitia hilo ataanzia uchunguzi wake hapo na watu wake atawapata tu kwa namna yote ile. Mpango wake wa kwanza mama huyo ilikuwa ni kudai kwamba watu hao walikuwa wanatakiwa kuweza kuadhibiwa vikali sana na sheria ya nchi ya Rwanda, na alikuwa tayari kabisa kufanya jambo lolote lile, hata kutumia gharama yote ile ili tu haki ya mwanae wa pekee ipatikane. Lakini mpango halisi ambao alikuwa nao kwenye moyo wake juu ya watu hao ambao walihusika na jambo hilo haukuwa kuwafikisha kwenye mikono ya sheria, bali huo ni mpango tu ambao alikuwa ameuweka ili hata watu hao wakipotea asije yeye akahusika kwa sababu ya kuwa na kisasi nao. Huyo mtoto ambaye watu hao walikuwa wamemfanyia ukatili ni yeye pekee ambaye alikuwa anaelewa maumivu yalikokuwa amemtoa. Mtoto ambaye hakuwa na baba wala baba yake hakujulikana kwamba alikuwa ni nani. Mtoto ambaye alikuwa amemzaa kwa maumivu akiwa hana hata mia, halafu leo hii ana kila kitu, ndipo wanatokea watu kuhitaji kumgusa. Abadani. Hilo jambo kwake lisingewezekana kabisa, aliapa. Kevin Jala pia kwenye moyo wake alikuwa na mengi sana. Alikuwa anawaza kama sio kuyafikiria kwa umakini sana na kulaani kitendo cha mama yake kung'ang'ania kuja ndani ya taifa la Rwanda. Alihitaji aje mwenyewe, kwani maisha yake ya kikatili ilikuwa ni siri yake na hakutamani kabisa mama yake aje kufahamu. Hata hivyo, aliona pia ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha anamlinda mama yake, hivyo alikuwa anajitwika majukumu mawili tofauti: kufanya kazi kwa ajili ya nchi yake, lakini pia ni kwa ajili ya kuweza kumlinda mama yake.
Hawa wanaume ambao walijifanya kwamba wao wanajua sana kuyatenda yale wanayokuwa wanayatenda na kujiaminisha kwamba wanaweza kuyafanya yale ambayo walikuwa wanajisikia wao kwa sababu sheria ilikuwa kwenye mkono wao, hawakuwa sahihi hata kidogo. Mwanaume alikuwa anahitaji kuzungumza nao lugha moja ili kuwafundisha somo la uraia na uzalendo. Baada ya kufika kwenye apartment za bei ghali sana ambazo walikuwa wamezilipia, kila mtu alikuwa ndani ya chumba chake na akiyatafakari yale ambayo yalikuwa yamepata kumtokea. Mama Kelvin Jr alichukua simu yake na kumpigia kiongozi wa kundi lake ambaye alikuwa anaitwa Imran. Na kusikiliza mama, kesho naenda kuripoti ndani ya kituo cha polisi kuhusu yaliyokuwa yametokea kwa mwanangu. Nitahitaji wanionyeshe mwanangu ameenda wapi, maana hakuna alama za yeye kuweza kurudi Tanzania wakati mara ya mwisho alikuwa ameingia nchini mwao. Hata wakiangalia pale uwanja wa ndege hawatapata chochote kile, maana Tina hakupitia pale. Hivyo nitawashikia hapo. Wakati huo nyewe leo mpumzike na kazi ya kuwatafuta hao watu mwanze nayo kesho usiku. Mama huyo aliongea kwa msisitizo sana kisha akawa ameikata simu hiyo. Ndani ya chumba ambacho Kevin Jr alikuwepo, alikuwa amewasha laptop yake kwenye skrini kukiwa kuna picha ya bwana mdogo Medi Hebimana. Alikuwa anaisoma vyema historia yake, maana kwa maelezo ya dada yake ni kwamba mtu huyo ndio ambaye angeweza kumsaidia kuweza kuwafikia watu wake kiurahisi zaidi. Aliangalia picha hiyo kwa umakini zaidi na kutamka, "The game begins now." Alikuwa anamaanisha kwamba mchezo ulikuwa unaanza kwa wakati huo. Maana yake ni kwamba usiku wa siku hiyo kazi ilikuwa inaenda kuanza na kijana huyo ndiye ambaye angeanza naye. Alisogea kwenye begi lake kubwa la nguo akafukunyua mpaka chini hapo alipokuwa ametoa vazi lake jeusi lililokuwa liko sambamba na upanga wake na nyota kadhaa, huku kwenye boksi moja kukiwa kuna bastola mbili mpya zikiwa hata hazijatumika. Alitabasamu. Tanzania. Wakati mambo yote hayo yakiendelea ndani ya jiji la Rwanda huko jiji la Kigali, Tanzania ndani ya jumba moja la kifahari maeneo ya Kawe, alikuwa anaonekana mkurugenzi wa shirika la kijasusi la TBSIS akiwa amekaa kwenye kiti mbele ya meza yake ya ofisini, huku akiwa amegeukia upande wa dirishani. Mezani kwake palikuwa pana picha nyingi sana, picha ambazo zilikuwa na watoto wawili wa kike na wa kiume, lakini pembeni palikuwa na picha yake akiwa bado kijana akiwa na wanaume wawili ambao mmoja wao alikuwa ni Akio mwenyewe kutokea ndani ya nchi ya Japan. Naomba nisamehe sana kiongozi, nimemruhusu aweze kwenda Rwanda bila ruksa yako na bila kuhakikisha ulinzi wake, kwa sababu kama ningefanya hivyo huenda ingelikuwa rahisi kwa yeye kuweza kujulikana, ila nina imani atakuwa salama huko aliko, kwani hana utofauti kabisa na babake. Aliongea, sura yake ilikuwa inaonyesha majuto makubwa sana, huku akiwa anaangalia picha ambayo alikuwa anaonekana Akio mwenyewe aliyekuwa akihakikisha usalama wa familia ya Kevin Jackson pamoja na mali zake kwa ujumla. Kiongozi huyo kumbukumbu zake zilimpeleka nyuma sana, miaka mingi mno ambayo ilikuwa imekwisha kupita. Maisha yake alikuwa ni mtu mwenye kupenda sana kamari. Alipenda kamari mpaka kasahau kama kuna maisha mengine zaidi ya kuweza kuicheza kamari hiyo. Mwanamume huyo aliamua kufunga ndoa na kamari na kuifanya kuwa kama mke wa ndoa. Ungemwambia nini Gulam ambaye alikuwa ni maarufu kama Gulu akakuelewa kuhusu kamari? Labda kama usingekuwa yeye, mwanaume huyo maisha ya kamari alimfanya awe mtu wa makasino kila wakati. Akizipata basi wengine wangetulia kumwangalia ye akicheza, lakini siku zote kamari waga haimwachi mtu salama, lazima itakuadhibu tu. Mwanamume huyo kucheza kwake sana kamari kulisababishwa na vitu vikubwa viwili. Kwanza ni kuachwa na mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana na alitoka naye mbali baada ya kumuoa. Aliishi mwezi mmoja tu, mwanamke huyo akamkimbia na kwenda kwa mwanaume mwingine. Ni bora angeenda tu kwa mwanaume yeyote yule, lakini kitu cha ajabu alienda kwa rafiki kipenzi wa Gulu, mwanaume ambaye Gulu alitoka naye mbali sana. Akamsaidia mwenzake huyo, wakaingia wote jeshini ambako ndiko kulienda kuyabadilisha maisha yao na kuwa mazuri kutoka kwenye njaa kali. Kwa sababu ya urafiki wao, Gulu hakuona shida kumtambulisha mpenzi wake kwa rafiki yake huyo ambaye hata hakujua ndani yake alikuwa anawaza nini kuhusu yeye. Huenda hilo ndilo kosa kubwa sana zaidi ambalo yeye aliwahi kulifanya kwenye maisha yake. Rafiki yake aliongeza ukaribu zaidi kiasi kwamba hata kama asingelikuwa yupo nyumbani basi angemkuta rafiki yake huyo akiwa anamsubiria huku akiwa anaongea na shemeji yake. Asijue sababu ya ukaribu sana ni ipi. Akawa zoba.
Alikuja kushtuka siku ambapo mwanamke huyo hakuwa akimhitaji tena. Alimwambia kwamba ni mwanaume ambaye hakuwa na hadhi yake, hivyo alikuwa anatakiwa kutafuta mwanamke wa bei rahisi mtaani ambao angeendana nao. Bwana Guru alijaribu sana kumsihi mwanamke huyo kwamba kama kuna sehemu alikuwa amemkosea na huenda ajui, basi amsamehe tu aweze kulea ndoa yao, lakini mwanamke huyo alikula msimamo mithili ya jini mtu. Guru alijaribu kuketi chini na kupiga hesabu zake ili labda kujua kwamba mahali gani alikuwa ameweza kufeli ili ajirekebishe, lakini alishindwa kabisa kuelewa. Akaona hata kama anampenda vipi mwanamke huyo itabidi tu akubali kweli kwamba alikuwa fungu lake na kutafuta maisha mazuri zaidi ambayo aliambiwa kwamba hana. Rafiki yake alikuwa yupo karibu sana kumpa pole nduguye wa ukubwani, huku naye akiwalaani sana wanawake kwa kudai kwamba huaga hawaridhiki kabisa, na Guru alifanya vyema kukubali kuachana na mwanamke huyo, angemuumiza tu. Akafarijika kwa maneno ya rafiki yake wa karibu. Utendaji wake wa kazi ulikuwa ni mkubwa sana, tena wenye kuvutia. Guru akawa anapendwa sana na viongozi wake, huku kila siku akizidi kupanda vyeo, akiamini kwamba lazima mwanamke yule angelikuja kujuta sana kuweza kumwacha yeye na kwenda kwa mwanaume mwingine. Huenda alikuwa yuko sahihi, la sio kwa wakati ule. Aliamini hivyo kwa sababu hakujua kile ambacho kilikuwa kinakuja. Akapata pigo la pili ambalo lilikuwa ni jambo la pili ukiacha mke wake lilomfanya azamie kwenye kamari. Mwanaume siku moja akiwa ndani ya ofisi yake, aliingia mwanamke aliyedai kwamba huwaga anampenda sana Guru tangu siku ya kwanza tu alipokuwa anamuona. Binti alikuwa ni mtoto wa mkubwa wake, hivyo uoga ukamwingia, lakini kutokana na ushawishi wa binti yule akajikuta akiwa analainika na pepo la ngono likamtawala nafsi yake, akakubali. Hakuona kama ni hatari. Pale pale ofisini akaanza kumvua binti huyo nguo waicheze mechi bila viatu. Yeye ndio Messi. Ungemfundisha nini wewe kuhusu soka akakuelewa? Hapana. Hata Guardiola mwenyewe alishagoma kabisa ya kwamba huyo mwanadamu hakuna mtu ambaye anaweza kumfundisha mpira, maana yeye alizaliwa kuonyesha ulimwengu namna ya kuweza kucheza mpira. Hivyo Bwana Guru akahisi zile Ballon d'Or za Messi ni za kwake yeye. Akajitwika ugwiji. Hakutaka fair play kwa kudai kwamba hayo mambo aliwachia akina Xavi, ye anacheza Serie A au Bundesliga, pila kokoto gumu alafu la kibabe. Akamvua binti nguo kwa nguvu na kuichana wakati akiwa anamlaza kwenye meza ili amalize mechi. Hilo ndilo likawa ni kosa kubwa sana la kuweza kuiharibu kazi yake aliyokuwa amehangaikia tangu akiwa mdogo. Wakati anakuja kushtuka, alishangaa anapigwa picha, huku mwanamke ambaye alikuwa anadai kwamba uwaga anamzimia mpaka kufa akiwa anapiga kelele za kuomba msaada kwamba mwanamume huyo alikuwa anambaka. Hata kujitetea akasita kwanza. Suruali yake ilikuwa iko chini ya goti. Nguo ya mwanamke huyo ilikuwa imechanika kwenye kujifanya kwamba yeye alikuwa anataka Bundesliga. Hata hivyo pia mwanamke huyo alikuwa anatoa chozi na sononeko la kulazimishwa penzi bila ridhaa yake, maskini Gulu. Kukamatwa kwake ikawa ni sababu kubwa ya kupoteza kila kitu kwenye maisha yake. Aliambiwa kwamba kwa ule utovu wa nidhamu wa kulizalilisha vazi la jeshi la polisi anavuliwa vyeo vyote na pia angechunguzwa kwa makosa mengine. Mwanaume alishangaa na kudua sana. Ni kweli alijilaumu kwa kumkaribisha mwanamke huyo ambaye hakujua kama ilikuwa ni mipango mibaya dhidi yake, japo hakuelewa aliwahi kumkosea wapi au kwa nini kaamua kuja kumfanyia hivyo. Mwanaume alikaguliwa mpaka nyumbani kwake na kuonekanika kwamba alikuwa na silaha nyingi ambazo hazikuwa halali, lakini pia alikuwa anajihusisha na magenge mengi sana ya kihalifu kwa siri ambayo ndio alikuwa akiyapatia silaha hizo. Kubwa zaidi, alikuwa na kesi ya kuhujumu uchumi, hivyo wakakomba kila kilicho chake na vile vichache ambavyo alikuwa amebakiwa navyo ndivyo ambavyo aliviweka kwenye kamari na kuvitumia kama faraja yake. Alisababishwa na yale mambo ambayo alikuwa amekuja kuyagundua baadaye sana. Alikuja kugundua kama mambo yote hayo yalisababishwa na rafiki yake ambaye aliamini kwamba ndiye mtu ambaye angeweza kumjali hapo kwenye shida na raha, ila haikuwa hivyo. Bora kama ingeishia hapo tu. Alikuja kugundua kwamba rafiki yake huyo ndio pia ambaye alikuwa amembeba mkewe na kumuoa. Hilo ni jambo ambalo limuumiza sana nafsi yake. Alitamani sana kumuoa rafiki yake huyo, lakini aliwaza sana. Baada ya kukutwa na zile hatia ambazo zote zilikuwa na tamaa ya rafiki yake tu ambaye alikuwa akitamani cheo chake na mkewe, aliambiwa kwamba alikuwa anatakiwa kuweza kufungwa, lakini wakampa nafasi ya kuweza kumwacha huru, ila wakachukua kila kilicho chake ili uwe mfano kwa wengine.
Kwa kuliasi jeshi. Hivyo akaona ataishia kwenda jela, na rasmi akawa ameacha kuamini wanadamu na maisha yake aliyakabidhi rasmi kwenye kamari ambayo aliipa nafasi kubwa sana. Maisha ya kamari yalikomba kila alichokuwa amebakiwa nacho kwenye maisha yake, hivyo akaangukia kwenye ulevi akiamini kwamba ndicho kitu pekee ambacho kingeweza kumfanya aipate uweni na faraja ya maisha. Lakini wapi, maisha yalimkimbiza ipasavyo, hakuwa na pa kukimbilia. Ukosefu wa pesa za kuendesha maisha yake ukamfanya adondokee kwenye mapigano ya ngumi za mtaani ila za kulipwa. Ngumi zisizokuwa rasmi zikashika hatamu sana ya maisha yake mwanaume huyo. Ikawa ni lazima aende kupigana kwenye ulingo wa Gorilla Arena ili apate madafu aweze kulewa kama sio kucheza kamari. Siku moja alikuwa amekwenda kwa sababu tu ya kupigana ndani ya Gorilla Arena, lakini siku haikuwa ya bahati kwake. Alipigwa mpaka kahisi kuchanganyikiwa huku akiwa ameteguliwa mkono. Alitoka akiwa mnyonge sana, kwani mfukoni hakuwa na chochote kile kitu cha kuweza kukiweka kwenye kinywa chake ili aweze kulipa fadhila tumbo lake lisilokuwa na shukrani. Mwanaume alikuwa anatembea mitaa ya Mbagala. Alishangaa bulungutu la pesa likiwa linarushwa mbele yake. Alishtuka sana. Alitamani sana kuinama na kuziokota pesa hizo kwenye hicho kinjia ambacho alikuwepo, ila alijua mhusika hakuwa mbali, na ni kweli. Alipoangalia mbele yake alikutana na uso kwa uso na mzee mmoja hivi ambaye alikuwa akivuta sigara yake bila wasiwasi. Alinama na kuziokota pesa hizo kisha akawa amesogea nazo alipokuwa amekaa mzee huyo kwenye taili. Unaonekana una njaa kali sana. Vipi unaziona pesa alafu unakuwa unaamua kuzirudisha tu kwa mtu ambaye huna hata uhakika kwamba ni za kwake? Vipi unajikuta mtume nini? Mzee huyo alikuwa ameongea kwa sauti ya kukwaruza kidogo, huku akionyesha wazi kwamba moshi wa hiyo sigara ulikuwa umemwingia vizuri sana kama alivyokuwa anahitaji. Pesa nyingi kama hizi haziwezi kurushwa tu kwa bahati mbaya. Lazima mhusika atakuwa na hesabu zake kali sana. Unaweza kuniambia unahitaji nini kutoka kwangu labda? Guru hakutakata mazoea, alielewa kwamba mwanaume huyo lazima alikuwa na lake tu jambo, na ndio maana alikuwa amejikuja na pesa nyingi namna hiyo. Una kipaji kikubwa sana cha upiganaji kama ukiamua kukitumia vizuri. Sasa kwa nini unakitumia sehemu kama ile ambayo hakuna hata anayekujali zaidi tu ya kuishia tu kupigwa na watoto wadogo kama wale na kuishia kuzalilika tu? Sauti nzito ya mzee huyo akiwa anaezima sigara hiyo ndio ambayo ilikuwa imempa ishara kwamba mtu huyo alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu sana. Kwamba ulikuwepo pale ulingoni? Mimi napenda sana michezo ya ngumi. Sema unapigana kitoto sana. Kauli yake ikamfanya Guru acheke. Kama unaona mimi ni rahisi sana kiasi hicho, basi kapigane mwenyewe uone kitakachokukuta. Alitamka na kunyanyuka ili aanze kuondoka. Kwa hiyo umeamua kukubali maisha yako yaharibike tu na uishie tu kwenye huo ulevi na uchezaji wa kamari ambao unakufanya uwe kwenye kundi la wale masikini wa kutupa na umeridhika na hayo maisha. Kauli ya mzee huyo ilimuuma sana, maana ni kama vile alitoneshwa kidonda. We mzee, jiangalie sana. Potea hapa kabla sijakuua. Alitamka kwa msisitizo sana na kwa hasira huku akiwa anauma meno yake. Mkono wako mmoja ufanye kazi. Mtu mwenye bado na njaa kali, hata hujui utakula nini na bado eti unanivimbia kwa jeuri. Kuna muda usilazimishe kuwa maskini jeuri, sehemu ambayo unajua kabisa kwamba hauna namna ya kuweza kujisaidia. Hiyo pesa ni milioni 50 za Kitanzania. Kama utaweza kunipiga basi na kuacha uondoke nayo, na itakuwa ni yako. Ila kama utashindwa kunipiga basi unatakiwa unisikilize kwa umakini sana, kujua kitu gani ambacho kimenileta kwako. Mzee huyo alitamka akiwa anasogeza bunda la pesa katikati yao ili asije kabisa kaleta kisingizio chochote kile. Pesa ilikuwa mbele yake, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuichukua tu. Gulu akatabasamu. Alihisi mtu huyo ana masiara sana na pesa, maana kwake kuichukua ilikuwa ni kazi rahisi sana mbele ya mzee huyo. Mzee kama huyo alimsogelea mzee huyo na pesa ikawa ipo katikati. Alikuwa anataka kuinama kuichukua, alipigwa ngumi kali ya uso. Akarudi nyuma na kukaa sawa huku akiwa anaweka sawa buti lake la mguuni. Mwanaume aligeuka haraka sana kwa miguu yake yote miwili. Mguu wa kulia ulipanchiwa na ngumi ya mzee huyo mpaka akahisi ndani ya hilo buti moto ulikuwa unawaka. Akawa anataka kujiweka sawa, alitishiwa akataka kutumia ule mkono wake ambao ulikuwa umeteguka kuzuia ngumi hiyo. Alivutwa mkono kwa nguvu na kupigwa ngumi kali sana kwenye kwapa lake, kisha mkono huo ukageuzwa kwa nguvu sana, ikasikika tu kakakakaka. Wakati anasimama vyema, alishangaa mkono huo Umenyoshwa vyema na hauna hata maumivu tena. Alijitahidi sana kumsogelea mzee huyo kwa spidi sana, ila alikuwa amechelewa. Alishangaa amewekewa kisu shingoni. Muda ambao alikuwa ameutumia kuweza kukagua mkono wake eneo kama lile ulikuwa ni uzembe mkubwa sana, ila kwa sababu mzee huyo hakuja kwa ajili ya kumuua, aliamua kumwacha hai. Hakikisha unakula vizuri, maana naona umezofu sana kiasi kwamba mtu akikupiga sana anaweza kukuua. Hata kasi yako ni ndogo sana. Kama tulivyokubaliana kwamba ukishinda unaondoka na pesa, lakini nikikushinda basi utanisikiliza na pesa zangu naondoka nazo. Mzee huyo aliinama na kuzichukua pesa hizo akiwa anamwangalia kijana huyo ambaye alikuwa anazimezea mate sana hizo pesa, kisha akamrushia, maana aliona kama vile macho yake yatachomoka sasa. Nimefuatilia sana historia ya maisha yako na kuona kwamba ulikuwa ni mwanajeshi bora sana. Ni basi tu kwamba hii nchi yenu uchunguzi unafanywa kihuni sana. Nchi yetu kwamba sio nchi yako. Hilo sio jambo la muhimu kwako wewe kuweza kulifahamu zaidi ya kunisikiliza. Unataka nifanye nini? Hayo ndio maswali ya kiume sasa. Kwa sasa hivi una chochote kile, hauna lolote, yani umebaki kama dolilofa tu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuheshimu kwa chochote kile kwenye maisha yako, ila mimi nataka nikupe kila kitu kwenye maisha yako ambapo utakuwa na nguvu, utakuwa na mamlaka, lakini pia utakuwa na pesa ambazo zitakufanya uishi unavyotaka mwenyewe. Unamaanisha nini? Kuna kazi ambayo unatakiwa kuweza kuifanya kwa maisha yako yote mpaka unakufa. Nikishakupatia vitu vyote hivyo. Guru alishtuka sana kabla zimu kuuliza kazi gani hiyo? Unataka kumlinda mtoto mdogo mpaka pale atakapokuja kuwa mtu mzima ambapo familia yake itakuja kumchukua. Mzee, umeelewa? Mimi naona nikalewa. Sina hata mke. Na mleaje huyo mtoto ili tu nimlinde? Na jeshi lote linaniona mimi msaliti. Uone kabisa kama kutakuwa kuna tatizo kubwa hapo. Mimi nataka nikufanye wewe mkurugenzi wa shirika la kijasusi la nchi hii. What? Ila hakikisha kwamba huyo mtoto anakuwa chini yako ndani ya hilo shirika la kijasusi. Mzee, unajua kama huyo mtu hachaguliwi na watu bali anateuliwa na rais? Hata rais kuna watu ambao wameweka pale. Wewe kikubwa kubaliana tu na nilichokuwa nimekuambia. Mengine yote utaelekezwa tu na kiongozi mwenyewe ambaye ndiye atampa mafunzo mtoto huyo, na kuhusu kumlea sio kazi yako. Sawa, nitaifanya hiyo kazi. Alitamka kijasiri sana Guru. Maisha yalikuwa amempiga sana, asingekubali kabisa kuacha pesa hizo. Alitoka kwenye hiyo kumbukumbu huku akiwa anajisemea kwamba ule ndio ulikuwa mwanzo wangu mimi wa kumjua Kevin JR na kuhakikisha kwamba namlinda kwa maisha yangu yote baada ya kulipwa pesa ya kutosha, lakini pia kupewa nafasi kubwa kama hii ambayo imenifanya niwe mtu mkubwa sana. Twende upande mwingine wa Rwanda. Hemedi Habimana, kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa uwanja wa ndege wa Kigali International Airport, alikuwa anaishi maeneo ya Kakurilo, moja kati ya maeneo ambayo wanaishi watu wenye maisha ya hali ya juu sana. Kazi yake haikuwa na mshahara mdogo sana, ila haikuwa na uwezo wa kuweza kumfanya aishi maisha ya kifahari na kutanua sana kama alivyokuwa anafanya yeye, ila ndio ulikuwa uhalisia wa maisha ambayo alikuwa anaishi kijana huyo. Majira ya usiku alikuwa ametoka kwenye starehe zake akiwa na magari ya kifahari sana, akiwa ameongozana na msafara wa gari tatu. Ndani ya gari yake alikuwa amewapakia warembo ambao alihisi kwamba wanaifanya siku yake kuwa bora sana, lakini pia alikuwa ameongozana na wanaume zaidi ya 6 ambao walikuwa na suti nyeusi kwenye miili yao. Taarifa zao za siri ni kwamba kijana huyo licha ya kufanya kazi ndani ya uwanja wa ndege wa Kigali, lakini ndiye ambaye alikuwa ni mtunza taarifa wa Dr. Bryce Norbert, na ndio maana walikuwa wanamweka sehemu muhimu kama hiyo, kwani alikuwa anaweza kukusanya taarifa nyingi sana kwa muda mfupi na zote zingemfikia Bryce Norbert kwa haraka sana. Safari hiyo iliishia kwenye jumba la kifahari ambalo halikuwa na mtu, ishara ya kwamba watu wote walikuwa wametoka humo ndani na wakati huo ndio walikuwa wanarejea. Gari zilikuwa zimeingizwa ndani, kisha akawa ameshuka kijana huyo ambaye ni wazi kabisa alikuwa kwenye ulevi, tena alikuwa amekumbatiwa na warembo. Juu ya paa la hiyo nyumba alikuwa amesimama mwanaume mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye nguo nyeusi na kitambaa chake usoni. Uso wake alikuwa amefunika kwa kitambaa safi, huku kwenye mkono wake akiwa na ara ya upanga. Mlinzi wa kwanza alishuka chini taratibu kabisa bila hata kupiga kelele, huku akiwa ameshika shingo yake.
Nyota moja ilikuwa imechimba chimba hiyo shingo yake, ikawa haifai hata kuweza kuitazama kwa ukaribu. Mwenzake alimsogelea huyo mlinzi ili kuijua hali yake, maana alihisi kama vile mwenzake alikuwa ameshuka ghafla bila hata kutoa mlio. Ila baada ya kuinama na kuangalia shingo ya mwenzake ikiwa ipo kwenye hali kama hiyo, aliogopa sana. Kisha alisimama na kutamka kwa nguvu sana, "Tumevamiwa!" Ile sauti yake haikudumu sana, maana alihisi kama vile kuna kivuli kimepita nyuma yake. Wakati anataka kugeuka, mlio wa mbavu zake ulimfanya aheme kwa nguvu sana na kwa uzito wa kilo ya ngumi ambayo alikuwa amepigwa kwenye mwili wake. Wakati anataka kugeuka ili kumjua mtu ambaye alikuwa amemfanyia hivyo, alipigwa ngumi mbaya sana ya shingoni, akabaki ameganda vile vile, shingo ilivunjika vibaya sana. Alisukumiwa pembeni ili awaache wenzake ulingoni. Hakuwa anafaa kuwepo hapo. Sauti ambayo alitoa kuwataarifu wenzake iliwafanya walinzi wote wasogee eneo hilo, huku yeye akiwa hana maisha na mlinzi mmoja akaingia haraka ndani na bosi wao. Wanaume sita walikuwa wanaangaliana na mwanaume huyo ambaye alikuwa yuko mbele yao. "Wewe ni nani?" Aliongea mwanaume mmoja kwa rafuzi ya Kinyarwanda, lakini hakujibiwa. Aliwapa ishara vijana waongee naye kwa lazima, na ndipo mwanaume huyo alipokuwa amechomoa upanga wake kwa kasi mno. Upanga huo ulitumwa kwa nguvu kwenda kwa hao wanaume. Ulikita kwenye mbavu za mwanaume mmoja aliyekuwa amepiga makelele na kuwafanya wenzake wageuke kumwangalia, kwani ilikuwa ni ghafla sana. Hilo lilikuwa ni kosa. Kwa ulingoni alafu unampa nafasi adui ya kufanya yale anayotaka. Mwanaume aliyekuwa mbele akiwa anamwangalia mwenzake namna upanga ulivyokuwa umeharibu mbavu yake moja, alihisi kuguswa. Ila nageuka tu uso wake ulichanwa, maana aliona amepigwa na ngumi ambayo ilikuwa imeshika nyota yenye nyembe kali mno. Alishuka chini kama mzigo. Aliyekuwa hilo eneo alikuwa ni Kevin Jayara mwenyewe. Aliwaua wanaume wao kikatili sana isivyokuwa kawaida. Akawa amebakia yule ambaye alikuwa anampandisha sauti. "Bado nataka kujua mimi nani?" Aliuliza kwa sauti yake nzito, huku mlinzi huyo akiwa na hofu tele moyoni. Yale ambayo alikuwa ameyashuhudia mtu huyo akiwa anayafanya alitosha kabisa kumpatia majibu kwamba alikuwa karibu na mtu wa namna gani. Mwanaume huyo akuona kama eneo hilo lilikuwa ni sahihi kwake, aliamua kukimbia, ila hakufika mbali. Risasi nyingi sana zilipasua kichwa chake vibaya sana. Sasa Kevin Jayala aliona ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kuongea na mtu wake, ila alijua kwamba ndani ya nyumba hiyo Medi alikuwa ameingia na mlinzi mmoja. Alisogea mpaka mlangoni na kuufungua kwa nguvu, halafu akawa amesogea pembeni. Zilitoka risasi nyingi sana kuelekea mlangoni. Mtu ambaye alionekanika kurusha risasi hizo ni wazi kabisa alikuwa kwenye hofu kubwa sana, maana alikuwa anarusha hovyo hovyo tu mpaka pale ambapo bastola yake iliisha hizo risasi. Ndipo Kevin akajitokeza, huku mwanaume huyo akiwa anahangaika kuweza kuongeza risasi zingine kwenye bastola. Alimchapa risasi moja ya kichwa tu mtu huyo, akapoteza maisha hapo hapo. Hakuwa na wasiwasi zaidi ya kuanza kupandisha vyumba vya juu kabisa vya jengo hilo ambalo alikuwa na imani kwamba mtu wake yupo. Alikuwa anatembea taratibu bila wasiwasi mpaka pale alipokuwa amesikia sauti ya mihemo ya hofu ndani ya chumba kimoja. Sauti ya kike hiyo ilimpa picha ya kwamba wanawake wale ambao walikuwa wameingia na mtu huyo ndani ya hilo jengo, basi akawa na jibu rahisi tu kwamba iko chumba ndicho. Aliukanyaga mlango kwa nguvu sana na kuingia humo ndani. Ndipo alipokuwa ameiona hofu kubwa sana kwenye uso wa kijana huyo. Kijana aliyekuwa na sura ya kukata tamaa ya maisha mbele ya mtu huyo. Ilipendezesha sana chumba hicho. Alishangaa kijana huyo kuishi maisha kama hayo wakati hana hata bastola kwenye mkono wake zaidi tu ya kisu kimoja ambacho alikuwa amekiweka kwenye shingo ya mmoja kati ya wanawake aliyokuwa nao, akitishia kwamba kama Kevin Jayala angeweza kusogea hatua kadhaa basi alikuwa anamuua mwanamke huyo. Medi Habimana alizoea kugusa tu vibonyezeo vya kompyuta na kuitumia vyema kalamu yake. Hayo mambo ya kuanza kushika silaha kuona kabisa kama yanamhusu sana, hivyo kwake vidole vyake vilikuwa ni kiburudisho kwa wanawake warembo. Ukisogea kidogo tunamuua huyu mwanamke. Unahisi ukimuua wewe unaenda wapi? Usisogee, nakwambia nitamuua huyu mwanamke. Mwili wake ukiwa unatetemeka kwa nguvu sana, aliongea Medi. Kevin Jayala hakumjibu. Alimwelekezea silaha kwenye uso wake, ambapo Medi alimtumia mwanamke huyo kama ngao yake, ila akawa ameisahau miguu yake.
Mguu ambao ulikuwa umempa nafasi Kevin Jeyala kumpiga risasi moja ambayo ilitua kwenye mguu wa mwanaume huyo, alipiga kelele nyingi sana. Mifupa ya goti lake haikuwa na uwezo wa kuweza kumfanya atembee tena. Kevin Jeyala akamsogelea pale na kuvuta kisofa kidogo hivi ambacho kilikuwa kipo karibu na kitanda na kukaa hapo akiwa anamwangalia kwa hasira sana kijana huyo. Akitoa kitambaa chake usoni. Una miaka mingapi? Medi aliulizwa, ila alijifanya anajali sana jeraha lake kuliko swali ambalo alikuwa ameulizwa. Risasi nyingine ilipenya pale pale kwenye ile ile goti mpaka akajikojolea. Ondokeni hapa msije mkarudi tena ile eneo. Kevin Jeyala aliwatamkia wanawake hao ambao walikuwa wamejikunyata kwenye kona wakiwa wanatetemeka baada ya kushuhudia unyama ambao Medi alikuwa anafanyiwa mbele yao. Wanawake hao walikimbia sana wakati wakiwa wanatoka kwenye hilo eneo. Kevin Jeyala alimgeukia mtu wake tena. Wataka nibembeleze kukuuliza tu umri wako? Nina miaka 25, miaka 25. Ni nani ambaye huaga anakutuma kufanya hiyo kazi? Hayupo, hayupo. Mimi nafanya kazi uwanja wa ndege. Mshahara wa kufanya kazi uwanja wa ndege ndio unakufanya uishi maisha ya kifahari namna hii? Ndio, hapana. Alikuwa ni kama vile amechanganyikiwa kijana huyo. Alikuwa anawaza mambo mawili kwa wakati mmoja. Mguu wake ambao haukuwa unakitamanika na maumivu makali sana, lakini pia maswali ambayo alikuwa anaulizwa na alikuwa anatakiwa kuweza kuyajibu kwa usahihi. Kevin Jeyala alitoa simu yake mfukoni na kumuonyesha kijana huyo picha. Unamjua huyu? Ilikuwa ni picha ya Bryce Robert. Hapana, simjui. Una hakika kwa bwana mdogo, maana nitakufanyia kitu kibaya sana. Ndio, namjua. Ni daktari mkubwa sana hapa nchini. Sasa nahitaji unipe taarifa zake zote, uyajibu maswali yangu kwa usahihi sana, kisha nitakuacha hai na maisha yako. Mimi kweli simjui. Kevin Jeyala hakuongea tena, alitoa simu yake na kumuonesha kijana huyo picha ya dada yake. Medi akaonekana kushtuka sana baada ya kuiona sura hiyo. Huyu ni dadangu mimi. Taarifa zako ambazo ulikuwa umempa huyo bosi wako ndio ambazo zimemfanya dadangu mimi aishi maisha ya kijinga sana, kitu ambacho natakiwa kuweza kulipa kwa hali yoyote ile. Jambo ambalo nalitaka hapa kwako, nahitaji uniambie majina ya watu waliopo kwenye hiyo document namba 72. Uniambie kwamba hiyo document namba 72 iko wapi. Unieleze maeneo yote ambayo wanapatikana watu wenu, lakini pia uniambie ni wapi M23 wanapatikana ndani ya nchi. Maswali hayo yalimfanya Medi aanze kutetemeka sana kwa wasiwasi. Hakuwa na namna angeweza kuweza kufanya kitu zaidi ya kuweza kupatikana tu ukweli wa mambo na jinsi ulivyokuwa. Mimi siyajui majina yote ambayo yapo ndani ya hiyo dokumenti, ila baadhi ya majina nayajua na ndio ambayo nitakutajia hapa sasa hivi. Medi aliongea kwa wasiwasi sana huku akiwa anaangalia kila upande wa kuta ambazo zilikuwa ziko ndani ya hilo jengo. Najua majina 6 tu pekee ndani ya hiyo dokumenti na majina matatu siyajui. Na kusikiliza. Jina la kwanza kabisa ni la bosi mwenyewe Bryce Robert, ambaye kwenye hizi biashara zake anajulikana kama Mr. Right. Huyu ndiye ambaye anaendesha biashara zote ambazo huaga zinafanyika na kutuingizia pesa nyingi sana. Unaweza kunitajia hizo biashara? Ndio. Tunauza viungo vya binadamu, tunauza madawa kulevya pamoja na kufanya kazi ya utakatishaji wa fedha. Na kazi hizi zote zinakuwa rahisi sana kufanyika kwa sababu ya msaada wa mtu wa pili ambaye ni rais wa nchi ya Rwanda, Mheshimiwa Stofila Msanzu, ambaye pia huwaga anadaiwa kuwa sio Mrwanda bali ni mkimbizi kutoka katika nchi ya Zambia. Jina la tatu, huyu ndio mwanamke pekee ndani ya haya majina kwa inavyosemekana, anaitwa Mrs. William kutoka Tanzania. Unasema Mrs. William? Ndio. Yupi huyo? Aliyekuwa mke wa waziri mkuu wa Tanzania, Mr. William Msoga. Kevin Jeyala kachoka. Hakuamini alichokuwa anakisikia. Hilo jina ambalo alikuwa anatajiwa hapo lilikuwa ni jina la mke wake mtarajiwa. Huyo mwanamke anahusikaje kwenye haya matukio? Sina taarifa nyingi sana za jambo hilo mpaka ukutane na Bryce Norbert mwenyewe ndiye ambaye anaweza kukupatia taarifa zake. Ila inasemekana kwamba mwanamke huyo huaga anatumika pasipo yeye mwenyewe kuweza kujua jambo lolote lile. Kevin Jeyala hayo maelezo yalimwacha kwenye mshangao mkubwa sana, huku akiwa anatamani sana kuweza kujua ni kivipi huyo mwanamke ahusike na mambo hayo ambayo yalichukua maisha ya mume wa ndoa. Hakuwa na jibu. Nao watatu ambao wamebaki. Jina la nne ni waziri wa ulinzi wa nchi ya Tanzania anayeitwa Richard Matone. Huyu amekufa juzi hapa kwa madai kwamba aliuliwa na watu wasiojulikana, na mpaka sasa hivi tumejaribu sana kuweza kufuatilia na kusubiri majibu, ila hakuna majibu yoyote yale ambayo tumeweza kuyapata. Ila jina lake mle ndani inasemekana kwamba lipo.
Kevin Jala hakuwa na shaka juu ya mtu huyo, maana alikufa mbele yake kwa kuuliwa na watu ambao hata hawakujulikana walikuwa wametokea wapi. Alimkazia macho Medi Habimana ambaye mdomo wake bado ulikuwa na mengi ya kusema. Ila inadaiwa kwamba mmoja kati ya watu ambao wanahusika kwenye mipango jina lake halipo. Nani huyo? Mkuu wa majeshi wa Tanzania. Kwa nini hayupo kwenye huo mpango? Kwa sababu inasemekana kwamba kuna namna ambayo imefanyika, yeye amelazimishwa kuweza kuingia kwenye huu mpango, na kwa sasa hivi haitajiki tena, hivyo anaweza kuuawa muda wote ule. Nani anataka kumuua? Watu hao wengine ambao siwajui, anawajua tu bosi Nobert. Wengine akina nani? Bosi wa haya yote. Kwamba Blaise Nobert sio kiongozi mkuu wa haya. Ndio, naye kuna mtu ambaye huwaga anamtuma ambaye anadaiwa kwamba anaishi ndani ya nchi ya Tanzania. Mtu wa tano anaitwa Madilu Crispin. Huyu ni mmiliki wa kampuni ya uchapaji ndani ya nchi ya Tanzania ambayo inaitwa Madilu Chapa Investment. Huyu kwa sasa hivi amekimbilia Rwanda tangu bunge la Tanzania liweze kulipuka na hajawahi kabisa kurudi tena, hivyo kazi zake kwa sasa hivi zinafanyika hapa hapa Kigali. Huyu naye anahusika na hili jambo. Ya huyu ana kijana wake mmoja anaitwa Derek ambaye ni mkono wake wa kulia. Kwa kule Tanzania huyu ndiye ambaye alisimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba lile bomu linalipuka na kuhakikisha kwamba hakuna ushahidi ambao ulikuwa unabaki kwenye ile tukio. Huyo Derek ni nani? Ni mwanaume ambaye aliwahi kuwa mwanajeshi ndani ya taifa la Tanzania mpaka baadaye akaja kuwa komando mkubwa tu, ila alifukuzwa jeshini na kupokonywa vyeo vyake vyote, ndipo akaishia kwenye mikono ya Madilu ambaye alikuwa anaendesha magenge yote ya biashara zetu kwa kule Tanzania. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye alilipua bunge. Mabomu sijajua ni nani ambaye alikuwa ameyaweka, ila huyo ndiye mtu ambaye dakika ya mwisho kabisa alitoa amri ya lile jengo kuweza kulipuliwa, maana kama sio yeye kazi isingekamilishwa. Baada ya tukio hilo kuna vijana ambao walikamatwa kule Dogma tulipo. Aliwatuma vijana wake wawili kuweza kufuatilia jambo hilo na waligawana kazi. Mmoja alitakiwa kuhakikisha kwamba wale vijana 7 waliokuwa wamekamatwa wanakufa kwa gharama yote ile, na mwingine alipewa kazi ya kuweza kumtafuta mbunge James Lwemanyika ili naye pia amuue, asije kabisa akafungua mdomo wake kuweza kuyasema mambo ambayo hakupaswa kabisa kuweza kuyasema. Na ndio ikawa hivyo, wale vijana 7 ambao walikuwa wamekamatwa waliuliwa ndani ya jengo la shirika la kijasusi la Tanzania. Kisha na yule naye ambaye aliuawa akau. Mwanaume huyo alikuwa anamfunulia kurasa hizo Kevin Jayala, ambapo alibaki anashangaa, maana kuna mambo mengi sana ambayo yeye hakuwa anayajua kabisa, ila yalikuwa yamepangwa kwa akili sana na watu hao. Nina maswali mengi sana kwako, ila nataka kujua wewe haya yote umeweza vipi kuyajua? Mimi siyajui mengi sana kwa sababu huwaga na kusanya taarifa ambazo wao wanakuwa wanataka mimi nizijue na zile ambazo hawataki niwe nazo. Kwa namna yote ile huwaga hawaruhusu kabisa niwe nazo. Mimi nitakujibu yale ambayo nakuwa nayajua, ila kama unataka kuweza kuyajua mengi kuhusu namna hii mipango jinsi ilivyokuwa inafanyika, basi unatakiwa kukutana na Bryce Nobert mwenyewe au mtu wa sita ambaye unaenda kumjua sio muda mrefu. Na watu hao wawili ndio ambao wanamiliki mtu mmoja ambaye kwa muonekano unaweza ukahisi kwamba ni kichaa, ila ndicho kichwa ambacho kinapanga mipango yote na ndiye mtu ambaye anasemekana kwamba anailinda hiyo document namba 72. Ni mtu hatari sana huyo mwamba. Watu ambao wanamjua wanakuwa wanamuogopa sana, maana waga hapendi kuongea. Kazi yake ni kuua tu, ila ni mtu mwenye akili sana. Na baadhi ya watu wanaomfahamu wanadai kwamba ni msomi mkubwa sana. Taribu Kevin Jayala alikuwa anazidi kuelewa namna jinsi watu hao walivyokuwa hapo kwenye umoja mpana sana ambao ulikuwa unafanya kazi kwa weledi sana. Yule mtu ambaye alienda kuwaua wale wanaume 7 kule Dogma tulipo, vitambulisho vya Ikulu alivipataje? Kijana Medi alijikoza kwa maumivu huku akiwa anaugulia goti lake ambalo lilikuwa linaendelea kuvuja damu. Endewe kwamba Ikulu kuna watu wao ambao huwaga wanafanya lolote lile wanalokuwa wanataka wao. Na kwa sababu wanakuwa wanatumia jina la Ikulu, basi huwaga wanafanya kuingia popote pale wanapokuwa wanataka wao na kwa muda wote ule. Hivi mwanaume yule kupata kitambulisho ilikuwa ni jambo la sekunde chache sana. Ni nani ambaye alikuwa amemuua na kwa nini amuue wakati alikuwa ametekeleza jambo ambalo alikuwa ametumwa? Siri ndicho kitu ambacho kinalindwa zaidi hata na zaidi ya uhai wa mtu. Wanaamini kwamba kama siri ikitoka basi mipango yao yote inaweza pia kuishia njiani.
Vijana wengi ambao wanakuwa wanatumwa kufanya kazi pale wanapokuwa wamemaliza ni lazima wauawe, vinginevyo labda awe ni mtu wa muhimu sana kwenye nafasi yake. Yule kuuawa ilikuwa ni lazima, kwani baada ya kutoka pale walijua kabisa kwamba mamlaka za usalama zisingeliacha jambo hili liweze kupita hivyo hivyo, wangeweza kumtafuta tu, na kama angeingia kwenye mikono yao lazima tu angeweza kusema ukweli. Chaguo ambalo lilikuwa limebakia lilikuwa ni kumuua tu basi, na mtu ambaye aliweza kuifanya hiyo kazi ni Derek Chengli, ambaye amejipa hilo jina la Kichina kutokana na namna jinsi anavyoipenda michezo ya ngumi, na anadaiwa pia kuwa aliwahi kupata mafunzo huko kwa zaidi ya miaka miwili. Mwanamume pia amehitimu mafunzo ya hali ya juu sana kwenye elimu ya udunguaji, na ndivyo alivyoweza kumuua yule kijana wake. Lakini sio huyo tu, pia alimuua yule kijana wake ambaye alikuwa ametumwa kwenda kumuua James Rumanyika. Mwanaume alikuwa anapewa darasa zaidi kuhusu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye nchi yake mwenyewe, na hakuelewa inawezekanaje vyombo vya usalama vikose taarifa kabisa kuhusu tukio hilo. Sasa alianza kutambua nguvu ya watu ambao walikuwa wako nyuma ya huo mpango mpaka ukafanyika kwa siri kubwa sana namna hiyo. Sababu ipi ambayo iliwafanya wamuue mbunge James Rumanyika ambaye muda mfupi tu rafiki yake alikuwa ametoka kupoteza maisha kwenye ile jengo la bunge? Kwa sababu yule ndiye ambaye alikuwa ameshikilia hatima za watu wote ambao wapo kwenye huu moja. Bila yeye huenda huu moja ungesha sambaratika muda mrefu sana na wengine wangeishia jela. Kivipi mbunge wa kawaida kama yule ndiye ambaye alikuwa ameshikilia hatima za watu wenye nguvu na ya pesa na madaraka? Kuna muda pesa au hizo nguvu za mamlaka sio muhimu sana, wala sio kila kitu. Ila kwenye maisha ya mwanadamu, mmoja kati ya vitu vya muhimu sana ni taarifa. Kuwa na taarifa nyingi kichwani inakupa wewe kuwa mtu ambaye muda mwingi sana unakuwa uko salama sana. Kwa mfano, zamani watu hawakuwa na taarifa zote zile kuhusu ukimwi na madhara yake, hivyo wakajikuta wakiwa wanakufa kwa kasi mno. Ila baadaye zilipoanza kusambazwa taarifa, watu wakajikuta wakiwa wanakuwa makini na umakini mkubwa sana kuhusu ugonjwa hilo na namna jinsi ya kuweza kuzikabili. Hasa hichi ndicho mbunge James Rumanyika alikuwa nacho kwenye kichwa chake. Mbunge Isaya Ndango alikuwa na taarifa nyingi sana kuhusu huu moja, na moja kati ya watu ambao alidai kwamba anataka watu wawafahamu kwamba hawafai kabisa kuwepo nchini, ambaye hakujulikana kwamba alikuwa ni nani, ndio alikuwa mashakani zaidi kupoteza nafasi yake. Kuna watu walidai kwamba makamu wa rais wa nchi ya Tanzania alikuwa ndio kiongozi wa kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Inasemekana kwamba kijana huyo aliwahi kuweza kumueleza rais wa Tanzania juu ya hilo jambo, na rais huyo akampa ruhusa mbunge huyo ya kuleta ushahidi kuhusu makamu huyo, ndipo angeweza kumchukulia hatua kali sana. Ila siku ile ambayo ndio alikuwa anatakiwa kuweza kuliweka wazi hilo jambo hadharani, ndipo yakatokea yote hayo, hivyo akaenda na siri yake moyoni. Wakati kijana yule akiwa anautafuta umaridadi ndani ya nchi yake, mheshimiwa huyo inasemekana kwamba alimtafuta mtu wa karibu wa mbunge huyo ambaye ndio huyo James Rumanyika, akamlipa pesa nyingi sana na kumwahidi nafasi kubwa serikalini, lakini alikuwa anatakiwa kuweza kuripoti kila hatua ambayo alikuwa anaipiga Isaya Ndango, na ikawa hivyo. Kwa hiyo kila hatua ambayo mbunge yule alikuwa anaipiga ikawa inaripotiwa kwa wakubwa moja kwa moja, na hapo ndipo kifo cha James Rumanyika kinaingia. Kisha tunampata mhusika mwingine ambaye kwenye dokumenti naye pia anadaiwa jina lake halipo, ila anahusika kwa 100%. James Rumanyika alijikuta akiwa na taarifa nyingi ambazo kama angezisambaza kwa watu ingelikuwa ni hatari sana. Labda wewe unahisi kwamba ni kwa nini siku ile alikuwa ameingia bungeni lakini bado akawa yupo hai. Ni kwa sababu yeye alikuwa anajua kila ambacho kilikuwa kinaenda kutokea, hivyo alitoweka mapema sana. Wakapona watu wawili tu pekee ndani ya ile jengo. Mtu wa pili kupona, ukiacha James Rumanyika ambaye aliuliwa na kijana ambaye Derrick naye pia alimuua pia, alikuwa ni spika wa bunge la nchi ya Tanzania. Mwanamume huyo alitafutiza sababu ambazo anazijua yeye mpaka akafanikiwa kuweza kumshawishi rais wa Tanzania akubali kumpa mwaliko wakati wenzake wakiwa ndani ya bunge na kuteketea. Haikuwa bahati mbaya, bali ni kwamba alijua kila ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Hiyo ndio sababu ya kifo cha James Rumanyika, kwa sababu naye pia alikuwa anahusika moja kwa moja na kumsaliti rafiki yake kwa sababu ya pesa nyingi ambazo alikuwa ameahidiwa, ila akaishia kufa na ndoto zake pamoja na tamaa zake. Kwa hiyo haya mambo yote ambayo yanafanyika, huyo Derrick ndo alikuwa nyuma yake. Ndio. Na mke wa Isaya Ndango ilikuwaje? Hata kule Derrick Alikuwa amewatuma watu wake wamuue baada ya kujua kwamba mbunge alikuwa yupo karibu sana na mkewe. Hivyo kwa namna yote ile lazima kuna mengi sana ambayo alikuwa anayajua. Mtu wa sita, sasa huyu ndo mtu wa muhimu zaidi na ndiye mkono wa kulia wa Bryce Norbert. Huyu anaitwa Ignatia Shikobe. Huyu ndiye ambaye waga anahakikisha anasimamia biashara zote ambazo zipo chini ya Bryce Norbert, hususan pale ambapo anakuwa hayupo. Huyu jamaa analindwa sana kwa sababu ana siri nyingi sana, na ukimpata huyu utakuwa umepiga hatua kubwa sana na anaweza kabisa kukueleza kila kitu. Umesema anaishi wapi? Huyu muda mwingi anakuwa yupo kwenye mji mdogo wa Nyamata ambao kuna kambi ndogo, nyumba nambari RNT 100,000 C. Wanaitumia kuweza kuhifadhia watu ambao wanakuwa wanawashika mateka. Ignatia Shikobe ndiye ambaye huwaga ni msimamizi mkuu wa hiyo kambi, kwani yeye ndiye ambaye anakuwa anaongoza watu wao. Ila ukimkosa huko basi anakuwa yupo kwa Bryce Norbert na wanakuwa wako wote muda mwingine. Umeniambia kwamba huyo Mdilu Crispin na kijana wake Deliki walikuja ndani ya nchi? Ndio, walikimbilia huku. Wale bado wapo, japo sijui kwamba watakuwa wako wapi. Kama wangelikuwa wametoka ningelikuwa na taarifa zao, kwa maana uwanja wa ndege ambao wanakuwa wanatumia ni ule ule ambao mimi nafanyia kazi. Na hao watatu wengine wanaobakia, hao mimi siwajui kabisa, na nadhani ndio watu wa muhimu zaidi kwenye mpango. Asante sana kwa ushirikiano wako na wa kunipa maelezo ambayo nilikuwa nayataka, ila kuna sababu kubwa sana ambayo inanifanya mimi nisiweze kukuacha hai. Kama usingekuwa wewe kutoa taarifa za ujio wa dada yangu na kuwapa majina ambayo yalikuwa kwenye pasipoti yake ambapo alikuwa ameingia kama mtalii, basi wale watu wasingejua lolote kuhusu yeye na angefanikiwa kuweza kuondoka akiwa yuko salama kabisa. Ila maelezo yako ndio ambayo alikuwa ameyaweka hatarini maisha ya dadangu mpaka kaishia kuishi maisha ya kikatili sana namna ile. Utazani kaka yake sipo. Kama ukija kukutana naye huko mbele, basi hakikisha kama unamuomba msamaha. Mwanaume alitamka akiwa ananyanyuka kutoka kwenye hicho kiti, bastola yake ikiwa iko mkononi. Alitawanyisha kichwa cha kijana huyo kwa risasi nyingi sana. Ignatia Shikobe, ni muda wako sasa. Aliongea huku akiwa anakifunga vizuri kitambaa chake usoni. Ulikuwa ni wakati sahihi kabisa wa yeye kuweza kukutana na huyo mtu ambaye alikuwa amepewa maelekezo yake kwamba ndiye aliyekuwa mkono wa kulia wa Bryce Norbert. Mwanaume alikuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kumjua mtu ambaye alikuwa yuko nyuma ya hiyo mipango yote ambayo ilikuwa inaendelea, kwani huyo ndiye alikuwa ni chanzo. Basi kama angetoweka, kila kitu kingeishia hapo. Hakuwa tu na hamu ya kuweza kukutana na mwanaume huyo kwa sababu hiyo. Hilo jina la Ignatia Shikobe alikuwa geni masikioni mwake. Dada yake alimwambia mengi sana kumuhusu. Alitamani mtu amueleze kinagaubaga tu kipi kilimfanya mpaka atunishe ujali wake kwa dada yake wa pekee huyo. Kevin Jr hakuziamini sana zile stori za kudai kwamba eti mhusika wa hayo mambo alikuwa ni makamu wa rais. Isingelikuwa rahisi sana namna hiyo kuweza kumjua. Kuna kitu ambacho kilikuwa sawa na alikuwa anatakiwa kuweza kukipatia majibu. Ndani ya chumba ambacho mkurugenzi wa shirika la kijasusi Mheshimiwa Guram Leopard alikuwa yupo mbali sana kwenye kumbukumbu zake ambazo zilikuwa zinamkumbusha namna jinsi alivyokuwa amekutana na mwanaume ambaye alimwachia jukumu la kuhakikisha kwamba Kevin Jr anakuwa yuko salama. Alikuwa na wasiwasi sana baada ya kumruhusu Kevin Jr kwenda huko Rwanda. Tatizo alikuwa kuhusu usalama wake. Alijua hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa, ila vipi kama watu hao wakijua, walikuwa wanaweza kukichukua kila kilicho chake. Simu yake iliita kwa fujo sana. Alitaka kupuuza, ila alishangaa sana mtu ambaye alikuwa anampigia alikuwa ni mheshimiwa rais. Ndio kiongozi, na kuhitaji Ikulu haraka sana. Muda huu nakupa nusu saa tuwe hapa. Hakuwa na namna, huyo ndiye alikuwa ni mwenye nchi yake, hivyo alikuwa anatakiwa kusikilizwa kwa gharama yoyote ile. Sawa, rais anamuitia nini mtaalamu? Lakini kumbuka tayari kule mwamba Kevin JR ameshaanza kupanda na mtandao. Kaanza na yule mtu wa kutoa taarifa pale uwanja wa ndege. Sasa anaenda kwa mkono wa kulia wa Bryce Norbert.
Na akishamfikia huyo, bila shaka jina la rais wa Tanzania litakuwa liko mezani. Kama kimkosa basi ataenda kwa Bryce mwenyewe, ambaye tayari Bryce ashatupa historia nzima ya kwamba mhusika wa kweli wa mambo hayo ni nani? Ni rais wa nchi ya Tanzania. Na huku pia huyo rais ndio bosi wa mkurugenzi, ambaye mkurugenzi kazi yake ni kumlinda Kevin JR. Je, kama akipewa kazi ya kumtafuta Kevin JR aweze kumwangamiza, atakubali? Ili hali yeye tayari ni mlinzi na hapo aliwekwa na mtu ambaye alimpa kazi ya kumlinda huyo mtu inayokwenda kwa jina la document namba 72.
Tamu kweli kweli. Lugha gongana inakuja hapo mbele msikilizaji. Kama katika sehemu ijayo kujua nini hasa kiliendelea.
Kama bado hujawa na SMX app kwenye simu yako, ingia Play Store pale, download SMX app.
Yao.
Na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012. Unaweza kumaliza simulizi mpaka sehemu ya 10 sasa hivi bila kusubiri tena. Fanya hivyo, tukutane katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 7.